Leo tumefunga safari mpaka maeneo ya Kawe Beach na nimekutana na mmoja kati ya wavuvi ambaye kazi yake ya uvuvi kaianza toka akiwa kijana mdogo sana mpaka sasa hivi umri umemtupa mkono. Mzee wangu, heshima yako.
Mimi kwa jina naitwa Christian Cosmas Nkwera, ni mvuvi bahari hii na maziwa madogo madogo hadi kwenye mabwawa.
Kazi ya uvuvi ulianza rasmi kwa kumbukumbu zako mwaka gani?
Kazi ya uvuvi kwa ujumla, baada ya kumaliza masomo ya darasa 7 mwaka 93 mpaka ndipo tukajua namna ya kuogelea.
Ah, okay. Rasmi Dar es Salaam umekuja mwaka gani?
Hapa Dar es Salaam nilikuja mwaka 2018. Ndio.
Wanasemaga baharini kuna mambo mengi sana hasa katika maji. Changamoto gani ambazo ushakutana nazo wewe kwenye maji?
Changamoto za kwanza kabisa upepo mkali. Huu ndio unasababisha vifo vya watu wengi sana. Kuna samaki wakali wamo sana sana kwenye upande wa upepo na mkondo kuwa mkali zaidi. Ndio changamoto ambazo tunazopambana nazo kwenye maji.
Ushawahi kuwa na rafiki ukaenda naye katika maji na akapoteza maisha?
Ndio. Tena wengi tu. Wengi tu wamepoteza maisha.
Ushawahi kunusurika katika ajali ya kwenye maji?
Ndio.
Ilikuwaje?
Yaani ndio kama nazungumza kwa mambo ya upepo, unaweza kupindua mtumbwi, na kama sio mtaalamu basi unaenda, kama mtaalamu basi unafuata na kuogelea na kukamata na kupanda tena kwenye mtumbwi.
Siku ambayo mtumbwi unapinduka na wewe upo ndani ya maji, kitu gani ambacho kilikusaidia kuokoa maisha yako?
Ni kuogelea. Kuogelea na kukamata mtumbwi, yaani chombo kile tunachotumia.
Ilikuwa ni umbali kiasi gani kutoka katika maji hadi usawa wa bahari?
Sio chini ya umbali ulikuwa ni mrefu kidogo, sio sana kwamba yaani tuseme kwenye mita tu, kwa kweli sikupima, lakini ilikuwa ni mbali kidogo.
Sawa.
Ndio.
Wanasemaga kwenye maji kuna vitu vya ajabu. Umekuwa hapo katika maji muda mrefu, kitu gani cha ajabu ambacho ushawahi kukiona katika maji?
Na wasamaki wakubwa wakubwa hawa, kiwapo papa, ndio tena mara kibao, na wengineo wengi tu.
Ushawahi kumuona papa? Vitu vya kutisha kwenye maji
Ndio hao wanyama wakali kama papa na hawa wasamaki anamuita papa na wengineo wakali, wa majina nimewasahau kidogo.
kama
Tenga tenga kama mfahamu, na hao wakali sana.
kwa hiyo kitokeo umemwona samaki mkali kama huyo, inakuwaje? Anakufukuza ama inakuwaje?
Yaani yule ukishamuona basi unatoka mazingira yale. Unaacha wewe unaenda pembeni na mwenyewe unamwachia pembeni eneo lake. Ndio tunaondoka hivi.
Wanasemaga kwenye maji kuna majini.
Tunavyosikia lakini hatujawahi kuona.
Wewe hujawahi kuona jini?
Ni kweli.
Miaka yako yote baharini kwenye maji,
Sijawahi kuona, ila nasikia tu kuna majini. Mimi kama mimi mwenyewe sijawahi kuona jini lolote kwenye maji. Ndio.
wewe unaweza ukasema wewe majini hayapo.
Wanavyosema wazazi wetu, lakini mimi sijaona jini, lakini japo natembea na usiku sijawahi kuona jini yoyote.
Vibwengo
Vibwengo sijawahi kuviona.
hujawahi kuona?
Ndio.
Okay, kama ikitokea uko katika maji na dhoruba ndio hivyo imetokea baharini, bahari imechafuka, kitu gani cha kwanza ambacho kinakujia akilini pale ambapo hatari inatokea baharini?
Kitu cha kwanza ni kujiandaa kukaa kwenye chombo chako unachokitumia na kuweka vizuri vile vitu unavyovitumia, kwa mfano kasia na kile unachotolea maji kwenye chombo kile. Kwa inabidi ukae vizuri ili kupambana ile hali kama upepo na wimbi.
Wanasema kuna kurogana kwenye kila kazi. Kazi yenu nyewe ipoje?
Kwenye kurogana hapa mimi bado sijaona kwamba hakuna mtu anayemroga mwenza kwenye kazi. Ndio.
Oh, kama samaki wewe umepata, umepata, umekosa, umekosa.
Ndio, bahati yako. Yaani ni riziki ya Mungu tu. Kama amekutembelea kwenye nyavu, kwenye mitego yako basi unapata. Kama hajakutembelea basi ni riziki ya Mungu.
Wewe kuokoa mtu unaweza.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilikutokea hadi ukatamani kuacha kazi ya uvuvi?
Kuacha kazi ya uvuvi? Labda hapo kuacha kazi ya uvuvi labda nguvu ziishe. Lakini sitamani kuacha kabisa. Nikishaona muda wangu umeshafika ndo naacha. Ndio.
Wanasemaga wavuvi ni watu ambao wanahonga sana, akimtaka mke wako amkosi.
Hapana, baza uongo, waonge. So si hatuongage.
Ni vitu ambavyo vinazushwa tu.
Na nazushwa na watu.
Lakini si huwa mnawasaidia samaki au mabinti zetu?
Yaani wanakuja kununua, akiomba unampa, uweze kumnyima mwenzako riziki.
Akija akiomba akija leo kesho ndo mnatengeneza.
Kama mtu yaani kama ndugu yako.
Sasa si ndo wanasemaga hivyo, ndo mnaofanyaga afu mnatengeneza penzi.
Hapana, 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 alipo. Kusaidiana kama kusaidiana watu wengine, lakini sio kwamba kwa mambo kama hayo haiwezekani.
Umekuwepo baharini muda mrefu sana. Kuna watu ambao wanafahamika kama mabichi boy. Nadhani unawafahamu wao wanaofundisha watu kuogelea.
Ndio.
Moja kati ya skendo yao kubwa ni kwamba wanaenda kumfundisha mtu kuogelea alafu wanamfanyia vitendo ambavyo sio sahihi. Ushawahi kusikia hiyo?
Hilo sijawahi kusikia. Ndio.
Je, ushawahi kusikia mtu amebakwa katika maji?
Sijawahi kusikia.
Haujawahi kusikia?
Ndio.
Okay. Kipindi ambacho unakuwa unamaliza darasa la 7 ukajikuta umeingia katika shughuli za uvuvi, mtoto wako unatamani aje katika uvuvi?
Endapo kama masomo yake itamshinda ndio atakuja huko, kama tulivyoshindwa sisi. Manake hii kazi baada ya kumaliza masomo ukiona umefeli ndio unakuja huku. Ndio.
Huo ni kazi ya watu ambao wamefeli.
Yani hata kama wasomi, hata wasomi nao wapo humu lakini hawana ajira. Kwa hiyo nao kujiajiri.
Uvuvi unaweza ukamfanya mtu kuwa tajiri.
Kweli wanakuwemo lakini ni wachache sana. Baadhi ya watu, sio wote.
Mtu anatajirikaje kupitia uvuvi?
Labda ukishaingia kwenye uvuvi, ukishapata hela ni kubadili mradi, sio kwamba kufanya, yani ndivyo ukishabadili mradi ndipo unaweza kupiga hatua. Lakini kama hujabadili mradi ule, hayo huwezi kwenda mbele, kusonga mbele.
Ni kitu gani kikubwa ambacho wavuvi mnakiogopa mnapoingia baharini?
Yani hapa ni upepo sana sana, upepo mkali. Ndio.
Samaki wakali hamuogopi.
Hao tunapishana nao. Na hata hivyo wanakaa ndani kabisa huku si wanakaa ndani kabisa.
Wanasemaga ukiingia katika bahari unaweza kusikia mtu anakuita jina lako.
Kwangu mimi tangu ujana wangu sijawahi kusikia. Kwa kweli sijawahi kusikia.
Kuna Mungu, kuna mganga, kuna mchawi. Unachagua nani?
Mungu.
Kwa nini Mungu na si wengine?
So Mungu ndo anayetulinda. Ndo anayetupa uwezo, anayetupa riziki, kila kitu.
Unadhani waganga ni watu sahihi kwenye mafanikio?
Kwangu mimi sijawahi kuona. So mimi kazi zangu tangu nianze sijawahi kwenda kwa waganga. Na nafanikiwa riziki anaponipa Mungu ndo hilo hilo. Sijawahi kwenda kwa waganga.
Haujawahi kushauriwa kwenda kwa mganga ili upate samaki zaidi?
Hapana.
Ila kuna watu wanaenda kwa waganga ili wapate samaki zaidi.
Hilo tunasikia lakini mimi mwenyewe sijashuhudia. Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa experience yako ya uvuvi, unadhani ni siku gani katika wiki kwako unasema nikiingia baharini leo napata samaki wengi?
Haitabiriki. Haitabiriki.
Siku gani ambayo wewe ukiingiaga baharini inakuwaga ni siku yako ya bahati?
Kwa kweli kwa ujumla hakuna siku ambayo inayotabirika kwamba leo nitapata au nitakosa. Utashangaa tu riziki mtu Mungu anakupa.
Siku gani ambayo ilikuwa ni mbaya sana ulipoingia baharini
Inatokeaga siku.
ambayo unaikumbuka? Nipe siku moja.
Kwa mfano kama leo kwa kweli ilikuwa mbaya. Na jana ilikuwa mbaya.
Yaani ilikuwaje mbaya?
Yaani hatukupata samaki. Ndio.
Unavyoamka unajua leo nikienda baharini kuna chochote kitu nitakipata, usipopata ni siku mbaya.
Sawa.
Siku nzuri kwako unaitafsiri vipi?
Siku nzuri kwa ujumla hatuwezi sisi jua, lakini anajua Mungu. Kama unaweza kaingia baharini, Mungu akusaidia, utashangaa umepata hela.
Namaanisha hivi kwamba leo umeingia baharini haujapata samaki, lakini una pumzi. Kuna wengine wamefariki. Hii pumzi ambayo uko nayo unajifunza nini kupitia pumzi yako ya leo unayo, lakini umekosa samaki? Kuna ambaye kapata samaki amefariki.
Kwamba tunajifunza kwamba ni maisha yote ni sawa tu. Kwamba kupata kukosa yote ni maisha. Kuna watu Wamekosa pumzi mpaka leo hawapo, lakini mimi nilikuwa na pumzi nipo, namshukuru tena Mungu kwamba yote maisha tu kupata na kukosa.
Kwa hiyo kupata na kukosa ni matokeo, lakini tunachoshukuru ni pumzi.
Ni pumzi ndio.
Basi mimi nakutakia pumzi njema, uingie baharini upate zaidi.
Asante, asante. Nami kutakia kazi njema.
Haya, shukrani.
Asante.